Woi, kumbe Bishop Ben Kiengei ni munyama, ladies and gentlemen. Huyu bishop ameanikwa huko TikTok na wakina MC Chris baada ya Emily, yule msemaji wa familia ya kina Boniface Kariuki Mwangi, yule kijana wa mask mwenye aliuliwangwa tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka wa 2025, wakati watu walikuwa wanaandamania kifo cha Albert Ojwang, yule mwenye aliuliwangwa kwa cell ya Central Police Station. Kumbe my friend Bishop Ben Kiengei alilipwangwa 100,000 ndio ili azike huyo mtoto. Watu wakidhaningi ya kwamba Ben Kiengei ni mzuri sana, alikuwa ati ameamua kusimama na majensi, akawacha kazi zake akaenda akazika huyo mtoto. Wasijue ya kwamba, ladies and gentlemen, huyo bishop, my friend, inasemekana ni munyama, ni munyama.
Haya, niko hapa na Emily. Emily,
Yes.
nikuulize swali.
Niulize Chris.
Kesho mtatutolea statement.
Kesho ni as I've told you, tunafaa kwenda kwa wakili kesho na ninajua tutakuwa na Baba Boni. Nitamwambia tuingie Safaricom tutoe M-Pesa statement yake ya kutoka mwezi wa tano, kutoka mwezi wa sita hadi mwezi wa saba na alafu nitoe nimwambie atoe ile M-Pesa statement ya wakati ya mwezi wa 10 na 11 to prove hata hii story ya hii transaction za Aviator kwa sababu mimi ujue Mama Boni ni yeye kunipigia kuniambia.
Isipokuwa hii na ya Shei, mimi nataka ya Shei kwanza.
Ya kwanza walikuwa wanasema ati Bishop hakukula do, alitumiwa pesa.
Oh, naye hawa akina Boni wanasema walituma.
Na ndio hawa wamenitumia screenshot eh.
Me, I know him. He can never do anything for free.
Chukueni code, chukueni code.
Simuulize akina Ndegwa baka kuombewa kaka kasi ya kati no nginya marihe.
Kama wewe ni expert, kama wewe ni expert, chukua hiyo code utuambie kama ni ukweli ama ni uongo.
Mutuonaga ataihe. Ai,
Ndio hiyo.
nĩ wega mũno gũtirĩ kĩndũ atarĩhagĩra.
Kama huku comment section code ni legit.
Kama wewe ni mjanja na mimi sijui mambo ya code, I don't know. Mimi najua ku MC na mwenye amenitumia ni huyo, unaweza mwambia kutumie. Hapa niwaambie ni mambo ya code, ni mambo ya ukweli na ni mambo ya kitu inaitwa justice. Hapa hatupiti kando. Na Githaiga akinikosea sasa ndamkanyanga akihepa atoke kwa nini. Frank akinikosea, Banya, CID and the rest.
Unaona, na hii yote, my friend, imeweza kutokea baada ya kuweza kualika yule president mwenye na ambaye, ladies and gentlemen, alitumanga mapolisi wakaue majenzi kwa barabara, kwa sababu majenzi haja yao walikuwa wanataka William Ruto a step down, awachane na mambo ya uraisi, awache Wakenya wajichagulie president mwingine, lakini wapi? Huyo president mwenye na ambaye, guys, alisababisha vifo vya watoto wa watu wengi sana, watoto wengine hata hadi wa leo hawajulikani waliendanga wapi, waliadaptiwa na hadi wa leo hawajulikani mahali na ambapo waliendanga. Alafu waone pia bishop mwenye na ambaye alikana kabisa na mdomo yake kwa madhabahu ya kwamba yeye hawezi akaalika mwanasiasa kwa kanisa yake, kwa sababu wanasiasa ni wauaji na ni watu wachafu, hawezi akachukua hata pesa za mwanasiasa.
Boniface tuliona video, hakuwa hata na toothpick ya kudunga mtu. He was unarmed, hakuwa na silaha yoyote. Kwa hivyo, kwa sababu najua tuko na media nyingi hapa na bloggers, Rais wa Jamhuri ya Kenya, hii haifai katika nchi iliyokuaminia mioyo yao, hii haifai. Na kwa sababu wewe ni kielelezo kizuri cha kushikanisha watu, you are a symbol of unity. Please call on your people and guide them about how to work. Na nyinyi wananchi, kama askofu, I will also call on you.
Kwa sababu nchi huharibika kwa sababu ya maamuzi mabaya. Nyinyi ndio mlitutoa asubuhi na mapema tukapige kura, na hii Murang'a ndio iliongoza wimbo, tukaenda sisi wote na tukaitwa siafu, si ndio? Sasa come 2027, mimi ninajua mmesoma, na kwa sababu askofu hayuko upande huu ama hapa, nitawaambia kitu kimoja. Machungu mengine unayopitia ni kwa sababu ulifanya maamuzi yasiyo na busara. Sasa miaka 2 inayokuja uko na nafasi tena pale uamke. Naonanga wengine wanabebaga mpaka githeri, uweke githeri kwa karatasi, usimame kwa laini muda mrefu, tena ufanye maamuzi mabaya. Itaturudisha wapi? Hapa. Ambia mwenzako, nilikosea nchi.
Wona guoka mũmbunge ndikũhunjie gũkũ. Ĩĩ. Nilikuwa nimeambia Ndũng'ũ ngwetereire ũguo tondũ mataimaga kanitha moke methererie gũkũ. Gũkũ matigũka. Na niĩ ndiheagwo mbia nĩ ateti, niĩ nĩ thũkũmaga. Ngugĩte matikwaria ndĩkũ. Ĩĩ, tondũ nĩnyonaga mheshimiwa Kũrũria etuaga mũrata wakwa. Rĩu ngwetereire atonye gũkũ. Ndangĩahunjie, ndingĩahunjia e gũkũ. Nĩgetha merute gũthikagĩrĩria andũ arĩkũ. I am also a leader. Nĩkĩo ndĩna mbete ĩno nĩ yakua ndĩ bishop. Ithe tiguo? Ingĩaga kũmũthikĩrĩria no tũkorwo na kanitha. The same applies.
The same same bishop wanaona ameleta William Ruto kwa kanisa yake na amempatia mapesa mingi sana, na akachukua mbele ya kamera, mbele ya washirika wenye na ambao aliambianga hauwezi chukua pesa za politician. Guys, ni uchungu sana. Ni uchungu sana, ladies and gentlemen, ni uchungu sana kuona, guys, bishop kama huyu akikuwa trolled kwa sababu ya tamaa. Huyu bishop inasemekana ako na tamaa, na tamaa iliua fisi. Ataambia nini watu? Alafu kwa madhabahu anasema amekuwa akikutananga na William Ruto. Watu walishangaa alikuwa anakutana na William Ruto wapi? Ni uchungu sana, ni uchungu sana, ladies and gentlemen, ni uchungu sana. Wakati wakina MC Chris, wakina Githaiga wa Chai wanatroliwa, ikisemekana ya kwamba walihongwa na huyo bishop ndio ili wa attend kanisa yake wakati wa Kaluma Boy.
Bishop Ben akasema anapatikana Friday. Sawa? I passed the information. Tulikuwa mpaka live. It is on the record. Mimi nilikuwa hapo. Swings Mauno alikuwa hapo. Priscilla Waimani alikuwa hapo. CID alikuwa hapo. MC Xtian alikuwa hapo. Xtian alikuwa hapo na wengine. I want to differentiate this. The reason why we met at Mark Hotel ni kupanga program ya Thanksgiving. Program ya Thanksgiving. Tukiwa kwa hiyo meeting, na nimeweka hiyo post Facebook. Tukiwa kwa hiyo meeting, Bishop Ben akakuja na watu wake wenye anafanyaga na wao kazi, tupange program ya kwenda JCM.
Few moments later.
Kupigiwa na Kindiki tukiwa kwa hiyo meeting, Kindiki akamwambia ataleta 5 million Sunday. Akasema ataleta 5 million Sunday. Tumkubalie akuje na watu wake asupport Kaluma Boy na 5 million na tukae chini tuongee. Do you know what we did? We told Bishop, and I am challenging Bishop. Juu ni wewe umetuma Teacher Shei hapa and other people. CID, ni ukweli ama ni uongo?
Kweli.
Priscilla wa Imani, ni ukweli ama si uongo? Anapika huyo ni mama. Ali offer 5 million. Tukaambia Bishop, we don't need the 5 million. Mahali tumetoka na mahali tumefika, kuchukua 5 million ya Kindiki ni kama kusema ya kwamba wana youth wenye wamekuwa wakipigania nchi wameisha na watatusurubisha sisi wote, and I have the priority to take the 5 million, na tulikataa. Bishop Ben akahuzunika mpaka akatuambia venye mnataka ndio tutafanya, na tulikataa politicians. I want you to understand the points here. We decided to reject Kindiki to come to JCM that time, na ndio maana alienda 2 days ago, sijui one day ago. Are we together? Tukakaa chini, Bishop Ben akatuambia program, tukapanga program. But the worst thing that happened, program ilifutwa asubuhi wakati tulienda JCM. Program ikageuzwa. Tukataja watu ambao wataongea ambao wamekuwa na sisi. Tisha Shei akiwa mmoja wao. Sphinx Mauno and the rest of these people can confirm. CID, ni ukweli ama ni uongo?
Kweli.
He was one of the people wenye walikuwa naongea. He was one of the people wenye alikuwa naongea, lakini akahepa in between the program na akaenda. Nikamuita, kama mnakumbuka vizuri, nilimuita lakini alikuwa amehepa. Wewe unafikiria wewe unatupanga hapa wewe?
Yeah.
He was amongst the people ambao walikuwa wanaongea. Pandisha Xtian hapa, nimemuona hapa. Tisha Shei alihepa, hakuongea. He ran away.
Kimundu kihutu.
Peter Shei, Bishop Kiengei akaniambia they are the people that will not speak on my church and they will not sing in my church. Mtu wa kwanza, don't allow Githaiga wa Shai to speak. Don't allow, ni ukweli CID tulikuwa hapo.
Yes.
Don't allow Bishop Mehemehe, ule kijana anaitwa Mehemehe mwenye alikuwa anatusingi Bishop kitambo, aongee. Don't allow Shokora ya Nairobi to sing in my church. Lakini nikiangalia Githaiga amekuwa na sisi, nikiangalia Bishop Mehemehe amekuwa na sisi, nikiangalia Shokora ya Nairobi amekuwa na sisi. Comment section nataka munijibu, niliwapea nafasi hapa, sikuwapea? Nyinyi ndio mliniambia nikuwe MC, niliwapea ama sikuwapea?
Uliwapatia, tuliona.
Na wote wakaongea, hata ile video yenye Tisha Shei amemake niliwapea wote waongee, kwa sababu sisi ni sisi and we believe in one language and that is who we are. Let me tell you something. Tangu tutoke JCM, Bishop Ben have never called me or texted me kuniambia ni aje bro, asante kwa kuleta watu huko, asante venye mlikuja na tuko pamoja. He never did. Bishop Ben alinipigia one month ago wakati alikuwa anakanyangwa na nani, na Githaiga, akani text alafu akadelete, but alinipigia simu akaniuliza Githaiga ananiuliza nini. Nikamwambia mimi nitaongea na Githaiga juu uko side yetu na unasimama na sisi. We are standing with those people who are standing with us. To make the point clear, tumekuwa na leaders, wacha ni tuwaite politicians. Tumekuwa na leaders ambao wamekuwa wakitusupport. One, Babu Owino, Sonko, Sifuna and the rest. Tumekuwa tukiwaita na wanakuja kwa sababu they believe in our movement.
Guys, wacha nikuambie, Teacher Shei inasemekana amehongwa Amehongwa ili atetee hiyo kanisa, kwa sababu alipoamkia huko asubuhi kuna kitu alifanyiwa, na hiyo kitu ni kama imemjaza nguvu zingine zenye na ambazo hazijaionekana. Imagine mpaka Teacher Shei, wanawake wenye na ambao wamekuwa wakifund lifestyle yake wameamua kujitokeza na kusema ya kwamba vile wameporwa pesa zao na Teacher Shei.
About Teacher Shei, I know even the day he commented about the kudanganya wasichana wanamtumia, ndio amekuwa akiwekwa na madem, by the way, and actually maybe alilipwa zikamweka. So mimi ndiye kuna dem amekuwa akidanganya, no dem ndiye alimwacha na alimwacha juu yangu because after advising the lady, the lady aka open up kwangu na hivyo ndivyo iliisha. So Easter story alikuwa church juzi hiyo ya JCM and all that. Yeah.
Mama yangu.
Yeah, so Shei alikuwa anasema anataka kufungua studio. Alikuwa amedanganya dem amtumie 200,000, juu dem ako nje anafanya kazi nje Gulf. Amwekee studio. So the lady wakati aliona mimi nafanya story na media, so she wanted like to surprise him. Akaniuliza kuja inbox, akamuuliza, "Hey, nataka ABCD and all that." Nikamwambia, "For who?" Akaniuliza, akanitumia kama hii kamera ati niliambiwa ni 150,000. I'm like, kamera yenyewe ni 150,000, hiyo kamera ni 60,000. So that is when I came to learn about Teacher Shei and everything. And that is why uliona siona kuna kitu alikuja akasema pale chini ati some sijui TikTokers, sijui middle class TikTokers. He was trying to address me. Yeah. But to him.
Guys, Teacher Shei ameingia mahali na ambapo hatatoka hivi karibuni. Amejichomea kwa baada ya kusema in public ya kwamba yeye ako ready kulipwa na akilipwa tu vizuri kama Papa Lewiso yule mwenye alilipwangwa na Murkomen mapesa mingi, yeye anaachana na mambo ya media kabisa. Yeye akilipwa tu hivi na politician anaachana na mambo ya news guy. Hii mambo ya kusema ya kwamba ati oh, ati Teacher Shei, ati oh guys sijui nini, atawachana nayo. Hiyo jambo imeshtua Wakenya sana. So baada ya kuaccuse ya kwamba MC Chris waliua Brian Chira, akasema venye pia walihongwa 10 million sijui na 15 million, sijui nini nini, ako na majina za watu wa sita nini nini. MC Chris walienda wakafungua live wakiongozwa na Mbanya, unaona, wakaongozwa na Mbanya, na walipoongozwa na Mbanya, ladies and gentlemen, pale tuliweza kusikia mambo mengi sana.
Anahitaji kutuambia who are the six. Na hiyo threat anakuja kunithreaten. Even if it happens to me, I
From here, MC.
Sorry, wacha mambo mingi bro.
By the MC Chris, I don't understand why you are here. You're the one who is the one questioning, but one time the people will come to know. By the way, somebody will record this. But MC Chris, I don't understand how you're the one here who is giving me some kind of
Bro, your English is
ultimatum
Who are the six names?
enough. Answer the questions.
Can you give us the names?
Answer the questions.
Who are the six names?
Stop diverting. Answer the questions.
Let's say the truth. Let's say the truth. I want to answer the names, but I'm just here telling MC Chris that, I mean,
Say the truth.
MC of the year.
I still don't understand why you are the one
Na wewe ulikuwa MC before me. Answer the
Who
who is
question.
are the six names?
MC Chris, I don't understand.
Achana na Chris. Hapa kuna watu 2.5K wanangoja majina, sio Chris peke yake.
Oh, no, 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 no. I'm not talking to you. I'm not talking to you. Me, I'm talking to I'm giving my own.
Okay, Shashei, if MC Chris is the problem kukuuliza swali,
I'm giving my own. Listen, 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 listen,
You have
Kenyans are
listen,
betrayed the
asking you, who are
listen, listen,
young people of this
these six
listen,
country.
people?
listen. There are six names. There are six names which I'm about to unfold. And I mean, it doesn't have to be that I am being chaperoned or marshaled to like go to a specific way. But I want to tell MC Chris, I want to tell Mbanya. First of all, let me start with MC Chris. MC Chris, me, I'm not here to be marshaled to a certain way of speaking some way. And MC Chris, again, I'm wondering how you are here telling me to give out the six names. MC Chris, I mean, I've left that to God the way the bishop leaves it to God. But let me go to Mbanya because at least Mbanya has got some kind of maneuver here because the name is not there. Mbanya, let me tell you, I mean, you're making a big mistake, and very soon you're going to understand why I'm telling you that you are treading a very dangerous road. This is dangerous.
And you cannot, this is not sustainable. Of course, you want to portray yourself as somebody who is not very fearful, you are fearless and everything. But again, who you are trading with, take my advice, very soon, in the next year, you will tell me that, hey, listen, of course, you told me the truth.
Names, names, bro, names, bro, names, bro.
But let me tell
Are
you telling me what you guys have planned?
MC Chris, MC Chris,
Are you guys telling me what you have planned with me?
MC Chris, MC Chris, we are going there.
Kufa ni siku moja.
We are going there. No problem.
Anahitaji kutuambia who are the six. Na hiyo threat anakuja kunithreaten. If anything happens to me, bro, mimi I have never lived my life in fear. Kasongo cannot be the first one to make me live in fear. Ati juu ataniua. Hata akina Moi wako wapi? Yeye ako sure aje ataona next year. So my friend, mi si kujileta huku, kuna mwenye alinileta huku. He knows how to protect me. Alright? Number two, amesema sijui ati aliitwa, oh sijui akaanza kuleta story hadi za Sifuna hapa, ati akaambiwa sijui wakafanya nini Sifuna. Bro, tafuta lives za wajinga, ukafanyange lives za wajinga huko. Ati huyu msee just one day, just one day, ile siku Ruto anakuja kanisa hapa ya Kiengei, the guy creates a frenzy. He wants to put the entire TikTok on a frenzy mode. Ati nani ameenda missing, blunder guy. Hiyo kitu ikakataa kushika. Bro, we are not stupid. Mama gave no fool. Mama gave birth to no fools, eh? Ithuĩ twĩtagwo Agĩkũyũ tũmathomaga me bahasha. And then the guy comes here playing the tribal card. Oh, sijui you guys, sijui sasa mnafanya nini kwa sababu I'm not from you, I'm not from Murima, I'm not one of you. Teacher Shei, if you're listening to this live, you owe Kenyans the truth. You need to tell them who are these six people that Kigen alikuambia. Who is that TikToker? Ati anapigia Alinuno. Anaitwa Alinuno ama anaitwa Alinuno. Ati a regional commander unamwambia ati utatoa Blanda guy mahali yako. Alafu ati anakuja anatuambia ati Blanda guy, he's not the one who is been posting. Ati he's been missing. Bro, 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 we deserve better. Sisi si malenge. Ati ukiangalia account ya Blanda guy ametoka kupost like 10 minutes ago. Watu wanamwambia he has posted 9 minutes ago. Alafu unatuambia ati he's gone missing. Where did you get that information from? Why is the government and the police so comfortable talking to you? Why are they telling you the six people? Mbona hawapigii watu wengine, ni wewe wanapigia? 1 plus 1 equals 2. So the next time unakuja na vitu kama hizo, my brother, utafute watu hawafikirii, utafute tugege. You go play with their minds, not here, not on my platform. Why is the government so comfortable talking to you, telling you about the six people? Na damu iroguo. We tell him to name the six people and then he gets into a defense mode. Anaanza kusema, oh Mbanya, now he makes the show about me. Bro, I thought you are learned. I thought hapa bro manze, kizungu si kumaanisha hapa. I thought we deserve better.
Kwa hivyo ladies and gentlemen, mimi bila kupoteza wakati nataka tu tusikilize hiyo conversation between mama ya Boniface Mwangi kuhusu hii mambo ya wizi, unaona, ya pesa wakati wa matanga, kwa sababu huyo mama pesa ana na alichangiwa mamilioni ya mapesa. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, na kuomba usiende mbali, tulia na mimi tuweze kukunywa hii chai polepole, alafu tukutane kwa comment section, au vipi? Let's go guys, let's go, let's go.
King'ori ameita pote mara mehererie.
Pole.
Tume screenshot.
Mimi mzungumzo.
Oh, kumbe pochi inakuwaga ya ukora ndio ifiche namba.
Pochi inaficha namba, hata yangu nimetuma ikakataa namba.
Pochi haitoangi namba.
Ah, hiyo na hii nayo ni this is legit original from Wakiara Special.
Frank, Frank unitumie hiyo 100 nimekutumia saa hii.
Nani?
Ujo keriga na ndikwenda wana.
Nawe
Kwendaga ni verify ndirehaga namba. Unajua hata mimi sikuwa sijasoma sana, nilikuwa nataka ni verify.
Aya, hata on my side haijatoa namba yako.
So guys, am I okay with that?
Very okay, man.
Aya, wacha nipigie Mama Boni.
Saa 8.
Ako on, amenipigia saa hizi, tulieni.
Boni anakuwa on kila wakati.
Tulieni bro, si kila mtu amelala.
Ha.
Ati Chris uko na kwa ujanja kwenda na huko babako alizaa mtu mjinga kama wewe. Unakuja kuniaddress hapa nitawakanyanga. Mimi niko na watu wako na akili. Kama una akili enda ukalale. Mama Boni, nisome hiyo namba sijaiona.
Hello. 0748
0748
867
867
271.
271. Huyu ni mwenye alinitumia ile audio yenye ilikutusi.
Oh, ni yule ule amekutumia. Jina hiyo ananitusi ni Jerry. Ule unamuuliza.
Aya, nikuulize. Kuna information tuko nayo hapa saa hizi ya kwamba Baba Boniface alinini? Alicheza Aviator. Alicheza Aviator pesa ikaenda. Unajua hiyo story?
Oh, ile anaibiwa.
Aliambiwa kuna mtu unajua ambaye anaitwa
Wafula.
Wafula.
Anaitwa Wafula.
Hiyo ni hiyo analea kazi ni hiyo ya sister ya Jerry anaitwa Lucia.
Wafula akacheza Aviator.
Na ya mzee.
Pesa ikaenda.
Nimesahau nikumwambia.
Ilikuwa gapi?
Milioni 1.
Wathani.
Milioni 1 Aviator.
Endelea kuendelea, wacha upatiwe maneno.
Haya, ilienda milioni 1 gatege, getagwo gatege.
Na kigana.
1 million and 100.
Demio.
Na four, four, 40.
4?
480.
Haya, niko live TikTok na niko na watu 3000. Na wewe ndiye Mama Boni nilikuja kukutembelea Madi.
Yes.
Na, nikuulize, mimi ni MC Chris, unanijua nilikuja kwako?
Ni.
Na kuna watu 3000 wanakusikiza saa hizi. Hiyo nyumba yenye ulinionyesha umejenga na pesa ya nani?
Hiyo ya Madaga.
Na kuuliza hiyo nyumba yenye niliona ijamalizika, nikakuuliza hii nyumba mbona ijamalizika? Umejenga na pesa ya nani?
Iria twaheagwo nĩ andũ.
Ile pesa yenye ulipewa na watu? Bishop Ben alisema atakujengea nyumba, alikujengea?
Hapana.
Hakukujengea. Pesa yenye ilitolewa pesa yenye ilitolewa na watu siku ya mazishi ilikufikia ama haikukufikia?
Ile ya mazishi. Ile ko mũranjĩrire. Kana iratũmwo no iratũmwo no ciũkĩte 7,000.
Achana hii pesa yenye tulikuja nikapatiana namba yako watu wakuchangie. Pesa yenye ilichangwa wakati wa mazishi.
Maria Gikuyu kĩrĩa araigua.
Ici twaheagwo nĩ andũ.
Haya, sawa mama, tuko na wewe. Haya guys, amenipea namba, wacha niuonyeshe hiyo namba. Nimeisave audio safi. Nataka mlisikize vizuri na msikize hii audio.
Chris ni ungemuuliza kana nĩ matũmĩire Kiengei 100,000.
Chris ena kĩũria.
Ndauga atiriri, thikiriria, ndĩrenda atiriri. Watu wananiuliza mambo ya audio.
Tiga na watu wanakuuliza, abo tiga na watu wanakuuliza.
Sawa. Bro.
Wachana na watu Chris.
Hena ciũria, hena ciũria Chris cia bata mũno.
Githaiga nitampigia tu saa hizi.
Ũngĩũria nginya na Gĩkũyũ.
Githaiga.
Tiga na audio kwanja, no tũkuona audio tondũ no mũcene. Hena indo cia rĩrĩ, mbeca iria ciacangirwo mathiko-inĩ rĩ, nĩ ciamũkinyĩire ii kana aca? Akuma hau rĩ, no we can get substance. Kũrĩ audio
2.7 cia Ruto rĩ, nĩcio araka nacio, nĩ maheire Kiengei ngiri igana.
iria ciarutirwo nĩ anene a Kalonzo rĩ, nĩ ciamũkinyĩire?
Okay, sawa, sawa.
Tondũ rĩu akiuga ndakĩirwo rĩ, na nĩ ciaumire rĩ.
Sawa, sawa. Si ndio inapiga. Sawa, ndio inapiga.
Mũrie na Gĩkũyũ tu nĩgetha igue angĩkorwo nĩguo araigua.
Mami, haya, ningependa kukuuliza maswali, utanijibu? Kuna pesa ambayo ilitolewa wakati wanasiasa walikuja kwa mazishi.
Hiyo pesa uliipata?
O iria cianeanirwo nĩ mane andũ arĩa mokĩte.
Ndauga, guys, allow me to talk in Kikuyu and then I translate for you.
Ongea tu, ongea na Kikuyu.
If I'm lying, guys, Kikuyu people will tell you I'm lying.
Ah, ongea na Kikuyu.
Please,
Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, mbeca iria ciarutirwo nĩ wanasiasa ĩ na cigĩtuĩka nĩ ciaku na cia gũgũsupport ĩ, nĩ ciagũkinyĩire?
Nĩ ciakinyĩire na nĩ gũkinya ateti nĩ maneanĩte milioni 1.
Nĩ manengerania milioni 1 na kĩ?
Ciarĩ milioni 1 na ngiri na kĩrĩa na igana rĩa 79.
Haya, ngũria atĩrĩrĩ, mbeca icio ciatũmirwo nĩ mũgathe President Ruto nĩcio icio ciagũkinyĩire?
Ticio twagĩakire nacio.
Aya, pause guys, she's saying ile pesa yenye alitumiwa na Ruto ilimfikia.
Hiyo.
Relax. Kidogo tu mami, kidogo tu mami. Wacha niuongeleshe guys. Ile pesa yenye ilitolewa na Ruto ilimfikia.
Milioni 1.
Ilikuwa pesa ngapi?
Bilioni 1.
Milioni 1. Kuna pesa ingine ilitolewa na Wakenya.
Ngapi?
Siku ile pesa yenye ilikuwa inaingia huko kwa akaunti yako. Kuna pesa yenye iliingia kwako na kuna pesa yenye iliingia kwa mzee.
Hiyo ya mzee Uko na ni yuko na Nairobi.
Eh? Alikuwa Nairobi. Hiyo nyumba umejenga peke yako ama umejenga na mzee?
Tumejenga na mzee.
Haya, sawa. Nikuulize swali lingine. Mzee alicheza Aviator ama hakucheza?
Na ni mzee?
Eh.
Si ni ule unajenga hii nyumba
Ehe.
hiyo food.
Mzee alicheza Aviator.
Si mzee.
Nani alicheza?
Ni yule analolea cousin yake.
Mwenye ameoa cousin yake.
Naitwa Wafula.
Anaitwa Wafula.
Mbaluya.
Huyo ndiye alicheza Aviator.
Akacheza yote.
Alicheza Aviator ya pesa ngapi?
Chris aria Gikuyu.
Hiyo tumekuambia ni milioni 1.
Milioni 1.
Na ngiri igana.
Ngiri igana.
Ya 79 tondu arutaga thimũ-inĩ ya mũthee. Akaenda akatolea na simu yake yake ikaenda kule nini kule benki, ile benki.
So alikuwa anaingia kwa simu ya mzee
Akatumia.
anatoa pesa. Nani alimpea hiyo pin? Ni mzee?
Unajua mtu wa nini ako na mastress.
Haya.
Unaona wapi nini pin ya mzee?
Kuna ripoti inanifikia ya kwamba mzee alishikisha Wafula.
Yeah.
Mzee alipeleka Wafula Murang'a police station.
Kwara. Utapeleka.
Ma nĩ ũracambia andũ aya, aria Gĩkũyũ.
Guys, I'm trying to speak in Swahili, so don't, ndio mtu yote asifikirie ya kwamba
Hapana, tunataka kuelewa Madhi. Madhi haezi kuelewa na Kiswahili.
Ndĩroria atĩrĩrĩ.
Mathĩ nĩwe tũrenda kũigua, Chris.
Sawa, ndĩroria atĩrĩrĩ, Wafula nĩ anyitirwo?
Anyitwo rĩ, akaenda akapelekwa Murang'a siku 14, akaambiwa aende kule Kangema kuitika. Haendagi.
Haya, nikuulize swali ingine. Tangu Ruto atoe 1 million, hiyo kesi ya Boni imefika wapi?
Sijui, simwambia mimi siendagi huko, ni mzee huko ako na hiyo kesi.
Haya, swali ya tatu.
Bishop Ben alilipwa pesa ngapi kuzika Boni?
Ui, mama sijui mama MC, sijui hata.
Haujui alilipwa?
No, ninajua analipwa. Na sijui ni pesa ngapi. Nasema ati
Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa Bishop Ben okire gũthika Boni nĩ arĩhirwo mbeca?
No ũke ũrute tũhũ. No ũke ũkĩganithie tũhũ.
Arĩhirwo mbeca cigana?
Niĩ ndingĩmenya tondũ maũndũ mothe
Wĩna evidence ya 100,000.
Aya, ndĩna evidence ya 100,100.
Ya hiyo ya nini ya KK.
Nimetumiwa evidence na Emily ya kwamba alilipwa 100K.
Kai, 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 kai.
Uliambiwa ama haukuambiwa?
Sijaambiwa hata.
Haukuambiwa. Ile pesa yenye ilitolewa na Kalonzo na hao wengine wote, uliambiwa ilikuwa ngapi ama hukuambiwa?
Sikuambiwa hata.
Okay. Haya guys, is there any question?
2.7 rĩ, Emily arutire kũ figure ya Ruto ya 2.7?
Emily aranjĩra atĩrĩrĩ, no we akaunti-inĩ yaku ĩ nĩ kwaingĩrire 2.7 million.
Hapana, hapana, hapana.
Na akaunti-inĩ ya mũthee ĩ nĩ kwaingĩrire over 3 million. Na ũmenye wĩ live na andũ nĩ marakũigua.
Ĩĩ, ndĩraigua.
Rĩu ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, akaunti-inĩ yaku yaingĩrire mbeca cigana?
Niĩ akaunti yakwa yothe ĩ yarĩ 500,000.
Ngiri magana? 500,000. Mathe anasema 500K ndio iliingia. E ya mũthee?
Cia mũthee niĩ ndingĩmenya, no ciarĩ akaunti yake.
Na wĩna mana kĩhoto kĩu?
Icio nĩcio niĩ ciathire icio twatũmĩirwo nĩ
Umefunika speaker. Ndirakũigua, nĩ ũhundĩkĩte speaker. Ndirakũigua.
Oh.
Eh.
Hiyo ya Ruto imeisha. Mimi nikachukua yangu ya tondũ ya mzee imeibiwa.
Aya, kwa hivyo kwa akaunti yako pesa ya Ruto iliingia kwako?
Imeingia kwa paybill.
Kwa paybill. Paybill nani alikuwa na control?
Eh?
Paybill nani alikuwa na control?
Control ni ule mzee nini?
No warĩ na paybill, no warĩ na paybill.
Paybill we. He mzee wa ingĩmwĩta mzee wake kĩrĩa no nĩ family itũ, nĩ family ya mzee.
Ĩ mbeca iria cioirwo cash ĩ ciathire kũ?
Irĩkũ?
Mbeca iria cioirwo hĩndĩ ya mathiko ĩ ciathire kũ cash?
Hebu tuweke Emily hapa waongee na yeye.
Yeah.
Ndĩroria atĩrĩrĩ, Mũthenya wa mathiko ĩ he andũ merutĩire mbeca makĩruta cash.
Emily hapa.
No wathire nacio?
Niĩ ndingĩmaka, ndingĩririkana nĩ mũgakuĩirwo na magana ma.
Haya, nĩ sorry mũno nĩ ũndũ wa kũhũrĩra thimũ na maũndũ macio. Na ithuĩ twĩ nawe na nĩ tũkwendete. Na Boniface ararũgamĩrĩra Gen Zs na youth. Na wakati tulikuja kwako ulitupikia na ukatuambia tuko hapa na ujipee nguvu. Tunakimbizana na hii dunia na tunakimbizana na hii Kenya. Na Mungu akufariji na tuko pamoja mami.
Sawa. Na huyo ni msichana Jerry amenipigia jana. Na nikakata.
Akakwambia aje?
Sijui ni matusi. Nimeona ni matusi.
Sawa. Thank you so much.
Asante.
So guys, can we agree that Emily is very clean? Because I want to play this audio. Listen to this audio.
Eh? Hello.
Hello.
Eh?
Ũhoro?
Ti mũru.
Atĩrĩrĩ Njeri.
Eh.
So hii audio ni ya Kikuyu, but wenye wako kwa comment section watatranslate musikie.
Mbeca icio thira kwa ya Kirisi nĩ
Mbeca iria ciakuirwo nĩcio marakinyĩra. Eh? Ĩ mbeca icio nĩcio marakinyĩra. Ũrĩa ciathire. Eh? Ate? Hello. Hello.
Ndĩrakũria atĩrĩrĩ.
Eh.
Nĩ mbeca irĩkũ icio marakinyĩra?
Icio cia kanda.
Cia kanda rĩ.
Eh.
Kariũki nĩakũrire nĩaciagire?
Niĩ ndanjĩrire nĩ ciacionire.
Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, nĩakũrire nĩaciagire kana akũrire nĩcionekire kana akũrire ciarĩhire thirĩ?
Niĩ anjĩrire ndaiguire nĩ ciarĩhire thirĩ na ũgakĩũria niĩ ndarĩ ndanjĩrire.
Aya.
Ĩ.
Atĩrĩrĩ.
Ĩ.
Mbeca iria Kariũki nĩakwĩrire twarĩkia mathiko nĩatĩ oke tũrute akaunti-inĩ ĩrĩa yatũmagwo mbia nĩ andũ.
Ĩ.
Tũrute 200,000 ma mbeca tũrĩhe thirĩ wene.
Ĩ.
Nĩakwĩrire ũguo?
Niĩ ndanjĩrire.
Angĩkorwo ndakwĩrire rĩ, nĩkĩ kĩu kĩngĩ mũrakinyĩra?
Ĩ.
Kariũki nĩoĩ nĩguo okaga tũrute mbeca tũrĩhe thirĩ ũrĩa warĩ kuo, tondũ Kariũki mathabu mothe nĩamamenyaga.
Ĩ.
Aya Mwangi rĩ, Mwangi wa Hirarĩ rĩ, mathabu mothe nĩmamamenyaga.
Ĩ. Ĩ. Ĩ.
Andũ arĩa othe marĩ a kwanyu rĩ, mathabu mothe nĩmamamenyaga.
Ĩ.
Nĩ tondũ a gwitũ no tũkĩiye, tondũ tũkĩrĩ athĩni na tũtirĩ na thĩna ĩ.
Ĩ. Ĩ.
Hakwa reke ndĩĩkĩre kĩratũ-inĩ kĩu, gwitũ tũrĩ athĩni, gwitũ no tũkĩiye. Niĩ tani hakwa niĩ ndĩ mũthĩni nĩ ndaire. Niĩ hakwa no ugire ndaire na ndaiganĩrire. No nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna cukari thirĩ wene, gwĩ kĩndũ mwagũraga kũu?
Ĩ. Ĩ.
Ndĩrenda cokie wega, gwĩ kĩndũ mwagũraga kũu?
Niĩ ĩ.
Aya, kwĩ hama mwarĩhaga nginya hama icio ciothe wonire kũu Kanda?
Niĩ ndeto rĩu ĩ.
Ndĩrenda ũcokie kĩũria na ndaconoria.
Ĩ.
Kwĩ irio mwarĩhaga? Kana weciragia irio icio ciothe ciarugĩtwo na ciringi 10? Irio theri ciarĩ cia 200,000 ma mbeca. Ona nginya ibuku nĩ rĩũĩ nĩ ha, itirĩ ha.
Ĩ. Ĩ.
Wanyi, ũngĩtũcambithia
Ĩ. Ĩ.
wethe mbeca na rĩtwa rĩngĩ.
Ĩ.
Na nĩ ũkũhũthĩrwo mbeca tondũ nĩguo wendi waku, no ndũgacambithie andũ.
Ĩ nĩguo.
Tiga gũcambithia andũ please. Na nĩ ndera Kariuki ndamwĩra, geria mũno kwaga gũcambithia andũ.
Hatirĩ na thĩna.
Tondũ mahinda marĩa wĩrĩte Kirisi mbeca icio nĩ ciakuirwo nĩ nginya Emily niĩ ndakuire rĩ, nĩ ndihĩte irĩkũ wĩ nacio?
Mm. Niĩ ndwĩ ĩ.
Andũ mbeca icio rĩ, Kariuki nĩ arekwĩra mbeca icio nĩ ciorire. Ithe icio arĩ oke arute 200,000 me mbeca, oke tũrĩhe thirĩ.
Mm. Ĩ.
Nĩguo.
Ĩ.
No mbeca iria okire akĩruta ona itiarĩ nginya ona 100,000 tondũ ndona kĩndũ nĩtwarĩhire thirĩ, tondũ nginya mũtumia wa irio twamũrĩhire barabara.
Mm. Nĩguo ndĩraiga atĩ no nĩwona
Ngai ona ciringi 10.
ndira
Nginya mwanake ũrĩa wanyu wa Peter.
niĩ ndirarega ũguo no reke njeri maũndũ mangĩ nĩ mũngĩa abotie maũndũ mangĩ nĩ mũngĩanjĩtie rĩu mwĩraga Kariũki.
Mwanake ũcio wanyu wa Peter. Tũgwĩte wĩke atĩa? Ũrĩa twagwĩtĩte mũcemanio
Now let me mute. The conversation, it is between Mama Boni na brother ya Baba Boni.
nĩguo tũngĩagwĩtire. Twagwĩtaga wĩke atĩa?
Nĩ ũguo reke ki
Okay.
Mũcemanio-inĩ nĩ wokaga wanyu.
Sister,
reke nginye ha reke ikinye hau.
So it is Mama Boni na sister nani?
Ni ũguo wa nĩ wega Njeri, nĩ wega Njeri, nĩ wega, nĩ wega.
Mbia icia igana rĩ, Koinange rĩraiyũra.
sister.
Nĩ wega, nĩ wega. Ĩĩ gũtirĩ na thĩna, Ngai akũrathime na ciugo ici cigũcokerere.
So is a conversation between Mama Boni na sister ya brother na sister ya baba ya Boni. Sorry for that.
Sasa nani huyu anaongea arrogant, nani huyu mwingine anaambia Mungu Ngai akurathime?
Aya, huyo mwenye anamwambia aende Koinange ni sister ya baba ya Boni.
Tuelezee.
Huyo mwenye anamwambia Mungu akubariki ni mama ya Boni.
So ni sister ya brother ya Boni alishukua pesa. Sister ya baba Boni.
Sister in law, thank you. Mwenye ameandika sister in law. Sister in law.
Oh.
Na alinipigia simu na akaniongelesha vibaya sana.
Niĩ by now ndĩ mũtukanĩre rĩu. Ai.
Okay, now okay, this conversation haingefika hapa Imefika hapa kwa sababu Teacher Shei alikuja akasema kuna watu wamelipwa ndio Bishop, ndio Ruto aende JCM, na akataja watu sita na hakusema ni akina nani. Tukamwambia bro, taja majina na ulete evidence kama venye tunafanya hapa. 15 million hajataja, amekuwa akituzungusha hivi.
Sasa Teacher Shei 15 million alitoa wapi? Nani alisema? Nani alipatiwa? Nani?
That is my question. Hajajibu.
You know, pia, I'm watching another bigger picture.
Alisema ako na intelligence ya government. Someone from Vigilante House, an intelligent guy, either NIS ama DCI, ako na
We asituchezee akili, akuja atuambie ni nani na alitoa pesa gapi na nani alipewa pesa, nani aliitisha.
Mwaheagwo atĩ mwaheagwo milioni 10 mũkiuga
Teacher Shei no akorwo ni kuhuthirwo arahuthirwo nake, anaweza kuwa anatumiwa kuleta an agenda.
Okay.
Nĩ oke atwire.
Kuna mtu amesema nimetwist hii situation. Nataka mniambie nimetwist wapi?
Awe Chris, na wewe una
Chris, na wewe unaangalia tu comment section. Sasa una repeat kwa sababu ya mtu mmoja hapo tudogo tucokerera kanyamu kiu.
Ti mũru.
Atĩrĩrĩ Nderi.
Ii.
Mbeca icio thira bara Chris nĩ
Mbeca iria ciakuirwo nĩ
Sasa tutaendelea mbere.
Ah,
Chris, ũthengerie rũgano rũu.
Chris, tutaendelea mbele na conversation, tushinde kwa hii familia.
Chris, tũthiĩ na mbere. Ũcio ũtananyita tigana nake.
Chris, kama kuna drama ingine utajiigisha sasa ni ya hiyo family.
Na Nyinyi wacheni kupatia Chris stress.
Na kwanja rĩu tiga ũguo. Au makina in row achana nao.
Okay, what I'm saying is
Mwenye haja understand hii story achana nayo.
Sasa. Wachana nao sasa.
Okay, what I'm saying, Okay, what I'm saying is when you are trying to address anything, address everything with evidence, truth, and reality. And that's where we are.
Sasa pambana na Shei. Shei akisema umepatiwa pesa, now that is another deal. Mambo ya Boniface na manko yake na anti yake, by now you can tell hii family ni kama iko na maneno.
Yeah. Sasa ile ona
Wachana nao watakuwa
Fanya rudi big screen.
Githaiga.
Eh?
Ile sasa tunafaa kujua, tunafaa kujiuliza Wafula juu anaendaka police station kuripoti after amekula 1.1 kuna Aviator. What really happened, you know? Those are the questions. Pesa ilienda wapi?
Rĩu rĩ, niĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, mbeca ici rĩ, hata hii kufuatafuata inakuwa tu nikaa tuko na kiherehere, tondũ wa rĩrĩ, in the first place they did not even bring the waku raise the alarm, ni sisi tunaenda kuwatafuta, na by now nĩwaigua nĩ mambia kũrumana family gwa family. By now tumeanza kujigisha inakaa family ya Karangu. Niĩ hakwa ngimu advice, if I was to advise you, tupambane. Ule anakuambia wewe unalipwa na mtu unafanywa hivi, no family ino ule ndamiona aisa utaenda kuitisha kasi ni uitishe pesa ni makelele tu itapaka Chris matope.
Tunafaa tu deal na Teacher Chei. Tunafaa tutafute Teacher Chei atuambie watu wenye walilipwa.
Huyo shahidi anafaa kuambia watu nini hao wakicheza Aviator ni pesa yao.
Yeah.
TikTokers.
Shei akuja atuambie nini, nani analipwa nini. Unajua anaweza kuwa pia anatumika. Ndagakorwo nĩ arahũthĩka. Nĩ ndĩmũiguire video ya mbere heri hivyo sikuaga hapa ya 5 million, hiyo ya 15 angesema yote. Kiengei apatiwe nane, apatie bloggers 15 kemutukuaga tamera ai.
Huyo Teacher Shei alisema ati ako na mtu wa Vigilante House, mtu ya serikali.
Githaiga.
Anasema kuna six TikTok Kigen, kuna six TikTokers walikuwa wapewe 10 million wasafishe rada ya president kukuja kwa Kiengei.
Kigen.
Six TikTokers wakasema ifiki dakika imwe Anita, six TikTokers wakasema wafikishiwe 15 so that wakule 2.5 2.5.
Bana.
So tukamwira twamwira ucio.
Sasa hata ukidivide hiyo pesa ni 2.5, uone tu hesabu yao already.
Alisema mnataka 2.5 2.5 wenye hao six TikTokers. So
Ni wana, lakini if Teacher Sei has said it, then trust me you, he cannot just wake up and start ropokoring. It is some source somewhere, some people are trying to throw some stones, and it is good because now this is a lie and Teacher Sei is speaking about it. That means somebody somewhere is out to make sure that somebody's name is imepakwa matope. Na Chris nikio reda, sitaki hata kidogo jigishe na hii mafamily na sijui manini, wachana nao kabisa. Focus na maisha yako na focus.
Githaiga.
Sasa sheria akikuja aseme mtu alipewa tu pesa, sema hapa na hapa, sema ni nani, sema date hivyo.
Githaiga.
That is what Chris alikuwa anasema.
Otherwise ukianza kuzunguka zunguka huku haya
Githaiga, whatever you are saying ndio nilikuwa nasema. Githaiga, whatever
Ũguo
Githaiga.
Githaiga,
Hatirĩ ũndũ ũngĩ Chris ekugaga no ũguo.
Githaiga, whatever you are saying ndio nimekuwa nikisema.
Nimekuwa nikiambia hawa watu wote wakuje walete evidence na waongee ukweli. Kama kuna mtu amekosea, we call them out. Either they respect and apologize or either we tell them the truth. Na ndio maana nimeenda to that extent, lakini wamehepa and I'm sorry for that.
Naweza ongea?
Live ĩno nĩ yathira. So the story is
Naweza ongea Manya?
Reke ũcio arie, hena mũndũ ũrenda kwaria.
Manya. Oh, Githaiga.
Ndigirie tũrathiĩ gũkoma thaa ici.
Oh, poleni.
Nandi even me I have another day ndingĩtinda haha.
Ni Emily.
Emily rĩkia.
Eh. Oh. So I think mumesikiza hiyo audio between Mama Boni na Auntie Njeri. Na kama mungeisikiza vizuri, mungesikia kuna mtu anaambia Mama Boni, sema ni ukweli hivyo venye ulisema ionekane ni ukweli. The key point is I was the scapegoat kwa Mama Boni ili aweze kupata pesa ingine. Jina yangu ndio imetumiwa, jina yangu, sura yangu ndio imezungushwa kila mahali, ndio imechafuliwa kila kona, ikaniletea issues hadi ofisini, hadi place yenye like my superiors ilifika mahali wakaniambia hapana, sasa itabidi uchukue mkondo. And I don't like arguing with family. Hiyo ndio kitu ingine nitasema, kama venye Githaiga amesema, sipendi kuargue na familia, lakini ilinibidi hadi niende nishtaki juu ya all the bloggers wenye wamenizururisha uso yangu, wamenizungusha kila kona wakisemanga mimi ni mimi mwizi. Mumesikiza Mama Boni, mumejisikilia venye alikuwa anaongea with a lot of confusion. After amejua ya kwamba nimeongea reality na hata saa hii ndio nimeshtuka kusikia hata pesa yenye niliambiwa ati ilicheza Gatege 900K, kumbe ilikuwa more than the 900,000. Hata nimejulia hapa now the actual amount. Mimi walinificha kwa sababu alikuwa anataka nipate ile sympathy ya ili niweze kuita waheshimiwa tena waweze kumsaidia, lakini mimi sina shida. Mungu ni yeye anasaidianga walio wake, and I appreciate everyone mwenye ako kwa hii platform. Mbanya, asante sana kwa kunipatia platform. Nilikuwa nime request hadi Chris anipee platform hata kama mumeangalia Chris ameonyesha chat nikimwambia kindly nipee platform, I need to clear my name. Nimesikia venye ametwist hadi pesa yenye yote alipatiwa na Hechi, hata sitaongea, lakini chenye nitasema ni ati pesa yenye yote hiyo familia walipata is equivalent to 5 million yenye wao walijishikia wao pesa cash, wanaenda wanajidepositia na wao wenyewe wanafanya all the transaction. They are the people wenye tu walikuwa wamepatia specific people pin zao za account. Njeri, Mama Boni, kuna mwenye alikuwa ametrust sister yake Njoki, alikuwa na pin ya hiyo account yake na pin ya M-Pesa. Baba Boni alikuwa ametrust sister yake huyo mwingine, alikuwa na pin ya hiyo M-Pesa. I had nothing. I was not anywhere. Sikuwa ninahusishwa anywhere na pesa. Mimi chenye nilihusika sana, yana ni mute please, msini mute tafadhali. Chenye nahusika sana nayo na chenye nilihusika sana nayo ni kuinvite waheshimiwa wenye wote walikuja kusaidia hiyo familia. Hiyo ndio, that was the major part yenye mimi kama Emily nilihusika. Niliinvite waheshimiwa wakakuja wakawasaidia, wakawapatia pesa in cash na zenye walijidepositia. So mimi kama Emily nikiwa nimeketi hapa tu kwangu nyumbani, please Kenyans, I was nowhere involved in terms of money. I was not involved in any aspect. Mama Boniface, Baba Boniface, masista zao, hao ndio walikuanga involved na hiyo pesa. Mimi kwa involvement yangu ni kuleta wanasiasa, akina Gathoni, akina Kalonzo, hiyo ndio involvement yangu ilikuwa.
Wakakuja wakawashikilia. Na sasa pesa juu wali misuse, waliweza kumisuse wakaiwaste yote. Mumejisikilia hapa, pesa ilicheza hadi Gatege. Unajua Franklin, ulikuwa unadhani ni jokes, ulikuwa umedhania nimedanganya. Mi Frank kwĩ ũndũ itekaga, sifanyangi, ndidiraga na wĩra wa wara.
Your Honor, I withdraw. I withdraw my statement.
Please, Franklin.
I withdraw. Need I withdraw point yakwa.
Okay. Asanti. Sidilingi, sisemangi kitu kama si reality. I usually talk the truth and the truth because it will always set me free. Na hapo na hiyo ndio ilinifanya mimi nikasaidia familia, na ni juu ni familia naona ni ya kwetu.
Pole.
Kwa please, for every person, Chumamoto, Kikuyu Nation, Kikuyu Star, whoever posted my face, whoever did the cyber harassment by posting my face, my videos all over saying that I was the thief, I am the one who took the money. Mumejisikilia na masikio yenyu Mama Boni akisema pesa zake alireceive, na hakuna mahali mimi nilikuwa nahusika na pesa, hakuna mahali nilikuwa involved na pesa. Na nitamalizia hapo, na Mungu awabariki.
Twakinya haha nĩ ũndũ wa rĩrĩ, that was not the order of the day. Tulifika hapa juu ya mtu anaitwa Teacher Shei. Okire hana accusation akasema ati kuna 6 TikTokers akona intelligence wamelipwa sijui 10 million wakaitisha 15.
Teacher Shei could be jealous. Teacher Shei could be jealous. He was first he accused he accused us, but tulipeleka watu JCM.
Dakika moja, dakika moja Kaira.
Nani alipeleka watu JCM? Sote walijipeleka na miguu zao. How did Githaiga influence G Unit?
Yeah,
How did you influence them?
Oh, Tumedeal na yeye vilivyo.
If he's jealous, I wish I was here. If he's jealous or he's working for them, I don't care. And if he feels like Githaiga mobilize people, trust me, we are gonna mobilize again. The best thing is to never give up, actually. I call marenda to give up, to go give up. If that is what he was told to come and say, I'm sorry. Kwanza ningekuwa hapa. Anataka kudivert attention, we will get back. Nĩ ithuĩ tũthiaga na no ithuĩ tũgathiĩ na ũngĩmarora wega ona matithiaga nĩ atige gũtinda agĩtwĩra it was a movement, it was hijacked by influencers. Githaiga himself cannot influence Mbanya to go to JCM. It is Mbanya who influenced himself. As TikTokers, we agreed upon ourselves. Hata mimi sikuwa kwa kina Karuma, hata watu wengi hawakuwa kwa kina Karuma, tuliamka tukaenda huko, but he came here starting saying that, oh, the people should be blamed are the influencers, they told people to go. Excuse me, everybody, mimi nasabia Brayo wa bodaboda, ule Brayo anasalimiagwa na watu akuje JCM. Sie mwenyewe aliamka akajileta. Watu ya Duthi Karsha wale wanaweza kuoga magumi waguke, si walijileta wenyewe, ginya atumia ginya au watu walikuwa wanatoka Nakuru. He should not come and try to divert that attention at you. MC Chris should be blamed. MC Chris has never told anybody he's the leader of Gen Z or he's the leader of Sisi kwa Sisi. If anything, MC Chris alienda kwa kina Kaluma, hakukuanga na MC. Priscilla was the MC, akaambiwa asaidiwe, akasaidiana na Chris, and that is how Chris became, akakuwa automatic MC. Mimi Githaiga ni mdomo yangu naendaga pale, naomba microphone nikiwa mrefi, nasalimia watu, natoa mshago na shuka. There is no day that there is anybody on TikTok who has even stood to claim that he's the leader of these people. Hata waanzilishi akina Swings Mauno, I've never heard them saying that. So Teacher Shei should get other words to or other people to come and blame. And if we squarely blame Kiengei, we squarely blame Kiengei because of betraying the young people. Tulienda na, anatu blame, anasema tunafaa kublemiwa. Tulienda kwa kina Kaluma when the year was almost ending. Bishop buried alibury Boni huko mwezi wa saba. Sisi ndio tulikuwa tumepeleka Bishop kwa Boni. Are we the people who had taken them to Boni? Because right now the problem is not even in Kaluma Boy. It's not even the Sunday that we went there. The problem is the promises he made to the Gen Zs during the burial ya Boni. And that day ilikuanga mwezi wa saba last year. It was not mwezi wa 11 tukipeleka Kaluma Boy. So Teacher Shei, please get other diversionary ways. And I wish I was here. Ningekupatia nini. Somebody is entering in your smart head and now you unafikiria kama pumpkin. Ah, we na wewe.
Tulikuwa tumerespect Teacher Shei sana, tulikuwa tunafikiria ni mtu wako na akili poa, but tumemkanyanga vilivyo. Anyway, thank you guys. Nĩ mũĩ page ĩno twaragia siasa, twenda kuheo cai cai nginya tũtakonie wa mbeca. Niĩ personally ndirĩ ndakinya JCM icio, I'm not planning to go, but huo ni msaliti, alitumia Gen Zs akawauza, na tutaendelea kumkanyanga vilivyo. Reject Kiengei na mtu sign out hau ũguo tukiandĩkaga one term, to sign out na one term, because me, I have an early day tomorrow, no nende gutinda haha na inyuĩ, but my sleep is also very important, na kĩrĩa ndĩreka rũciũ is very important. So one term kama tukianguka. Very nice. Twarie rũciũ, good people. See you tomorrow.